Nimefanya naye mazungumzo marefu yanayohusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Tumezungumza kwa saa nzima kwa uhuru kabisa na kwa ukweli. Kwa kweli rais amenipokea vizuri, amenisikiliza na mimi nimemweleza yote yale ambayo nilitaka kumweleza yanayoisibu nchi yetu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, taarifa iliyotolewa na Ikulu inaonyesha kwamba uliomba kwenda kufanya naye mazungumzo na ombi lako likakubaliwa. Nini kilichokupelekea kutaka kuzungumza naye?
Ni muhimu tu niseme kwamba tumekutana na rais na tumezungumza masuala ya nchi yetu.
Kubwa hapa pengine unavyosema mmezungumzia masuala ya nchi, ni yapi hasa ambayo yalikusukuma ukasema lazima nitazungumza naye?
Kama asingekuwa tayari kukutana na mimi nisingepata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza kabisa ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake, na sio tu kesi ya mwenyekiti Mbowe, lakini vile vile kuna kesi zingine nyingi za watu wetu zinazotokana na sababu za kisiasa ambazo zilifunguliwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Jambo la pili ambalo nimelizungumza na rais kwa kirefu ni swala la haki za vyama vya siasa vya kufanya shughuli za kisiasa kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu. Vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Tumekuwa kwenye kifungo cha kisichokuwa halali cha kufanya shughuli za kisiasa kwa miaka 6 sasa, na nimemwambia rais kwamba na hili vile vile linaiumiza nchi, na nimemwambia kwamba ninataka kurudi nyumbani. Itakuwa vema kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu na dunia nzima inayafahamu. Nimemwambia itakuwa vema sana akitoa kauli yeye kama rais ya kunikaribisha nyumbani na kunipa imani kwamba nikirudi nitakuwa salama na nitakuwa huru.
Baada ya mazungumzo hayo, unajiona kwamba sasa Tundu Lissu uko huru na unaweza kurejea Tanzania?
Nilimwambia Mheshimiwa Rais masuala ambayo yamenileta ni haya, naomba uyafikirie, uyatafakari, uyafanyie kazi. Na mimi naamini tumefanya mazungumzo vizuri, amenisikiliza kwa makini, tumezungumza vizuri kwa kweli. Nina imani kwamba atayafanyia kazi.
Naam, kabla hujaendelea, alitoa nafasi ya kukutana na vyama vya upinzani, lakini chama chako hakikuenda kushiriki katika yale mazungumzo.
Ndio.
Pengine kwa nini? Lakini unaona ilikuwa ni muhimu na wao hawakushiriki, na leo hii unapeleka kama ajenda katika mkutano wako na Rais Samia, ili hali chama hakikwenda wakati ameitisha mkutano.
Kwanza swala la mikutano ya hadhara ni swala la kuheshimu sheria za nchi.
Na pengine mbali na hayo yote, msimamo wako ni upi? Tunajua wewe ni mpinzani. Upi ni msimamo wako wa serikali hii ya sasa?
Msimamo wangu na msimamo wa chama changu siku zote umekuwa demokrasia, haki. Lazima tuwe na mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia unahitaji katiba mpya, unahitaji mfumo mpya wa utawala, unahitaji mfumo mpya wa uchaguzi.